Amen. Ndio, mke wangu. Mke wangu. Upo haupo mke wangu? Mungu akubariki. Anaitwa Benedict Ebeneza. Mungu aendelee kumtendea mema na kutufundisha tena zaidi ili tudumu katika uwepo wa Mungu. Amen. Tuna watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Power of God. Wa pili anaitwa Favor of God. Amen. Basi mimi ni wa kanisa hili Mission Baptist Church. Ni hapo namtumikia Mungu na mahali pote Mungu ananiita na itii sauti yake. Twende na somo yetu, matunzo ya mwili wa Kristo. Tufungue Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 20, andiko lake ama aya yake ni 28. Actes des Apôtres chapitre 20 verset 28. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Hiki ni Kiingereza hiki. Bado mwanafunzi mimi sijajua kukitafunya vizuri. Lakini unafanya vizuri kukiweka hapa. Acha nisome kwa hii nilionayo hapa. Sawa sawa. Haujakosea hata. Maana nchi hii pia ile ni mojawapo kati ya lugha za mataifa, na lazima tuweze tukaingilie lugha hii tujifunze nayo sawa sawa. Nimesema kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ile ya 20. Matendo ya Mitume sura 20 andiko la 28. Na usomi unasemeka jinsi ifuatavyo. Kwa jina la Yesu Kristo tunasoma. Amen. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Haleluya! Ipo damu ya mmoja iliyonunua kanisa, ni damu ya Yesu Kristo. Na hii damu ni ya thamani sana. Tangu pale alitekeleza kazi hii, alikuwa amelisafisha kanisa, alikuwa amelitunza kanisa, kanisa lililokuwa limepotea. Alikuwa hajui mahali ambapo mke wake ameenda, alikuwa hajui mahali pale ambapo mke wake amejishawishi kwa mume mwingine, lakini ilibidi anatakasa mkewe yeye mwenyewe aliye Bwana wa kanisa, ndiye Kristo Yesu, akamwaga damu ya thamani, damu isiyo ya mwanadamu, damu yenye mamlaka na nguvu na uweza. Na ndiyo maana mimi na wewe tunaitwa kanisa. Haleluya! Ana memba ambao wanaunda mwili huu ambao ni mwili wa Kristo, Bwana wa kanisa. Napenda sana huyu Kristo ambaye ametufanya tuwe viungo, kila mmoja kiungo kwa mwenzake, ili tulikuzishe hili kanisa, yani likomae, ili tulitunze, tusiliumize, bali tulitunze. Amen. Amen. Mahali ambapo tunaweza gusia neno kusema matunzo, matunzo. Mtu ambaye anakuja tunza inaonekana atakuwa yeye ni daktari, ama anakuja tunza yeye anaonekana ni tabibu. Sawa sawa. Na wanatumika hospitalini, wamefanya utafiti na wanao ujuzi kwa ajili ya mwili wa mwanadamu jinsi unavyotumika. Kuna madaktari wengine ambao wamesoma kiwango anaweza akapasua hata tumbo na baadaye akamwaga matumbo yote anayatoa. Kuna tumbo na matumbo, amen. Ama tunaweza rejea matumbo tumbo, sawa sawa. Sasa hilo tumbo analipasua.
Na anamwaga matumbo tumbo nje, akatafuta ni haswa lile linalomtesa mtu kwenye tumbo ni nini, na akipata akaweza kulitoa lile tatizo ili tena arejeze tumbo kwa nafasi yake, na mtu tena ambaye alikuwa kama mfu ataonekana tena anasimama na akili zake timamu, anatembea akiwa amevikwa sari yake nzuri. Mnajua sari? Msikubali na mjui. Sari ni vazi. Amen. Akiwa amevaa vazi lake na ile alama ya upasuaji haitaonekana kwa sababu kuna vazi ambayo imemsitiri. Amina. Vivyo hivyo Kristo baada ya kufanya operesheni kubwa, Kristo mwenyewe akamaanika ya kwamba ndiye atakuja kutekeleza swala hili la ukombozi. Yeye mwenyewe ndiye anaonekana kuwa mwili mzima ni Kristo Yesu. Sisi tu viungo. Haleluya. Viungo mmoja kwa mwingine, sisi tu viungo. Na tumehimizwa hapa, sisi viungo katikati yetu si kwa ajili ya kuumizana, bali ni kwa ajili ya kutunzana. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Sasa imewezekanaje watu wamejitokeza wakikurupuka kurupuka kujiita kuwa watunzaji, lakini bado hawajafuatilia ile shule ya kimungu ambayo inatunza mwili wa Kristo? Unajua, yupo mmoja ambaye anaweza tunza mwili wake yeye mwenyewe, tena anaitwa Kristo. Anatupa maelekezo vipi gani tunawajibika kuweza kufuatilia yale maelekezo kwa kutunza mwili wake. Ukijituma vya kwako unaumiza kanisa. Ukitatua tatua mambo pasipo kutumwa unaingiza balaa. Utakuwa kana kwamba uko natatua jambo, kumbe sasa ndo unalifanya tena liwe lichafuke zaidi. Neno la Bwana linasema hivi, atakayejaribu ama kusubutu kukusanya pasipo mimi, huyu ni Bwana anasema, atakayekusanya pasipo mimi, hata kama kwa macho ya kibinadamu anaonekana kana kwamba anakusanya, lakini kwa macho ya rohoni anasambaza. Tunaelewana? Hivi umeajiriwa na nani ili uanze tunza, ili uanze kusanya na watu? Unajua kuajiriwa? Tena wananiangalia namna hii. Kuajiriwa, Kifaransa kinasema kukuwa engagé. Pale sasa nimeingia. Amen. Unapoajiriwa, Mungu anakupa maelekezo, anakuambia wewe nimekuajiri ufanyike mojawapo wa viungo vya mwili wangu. Tena nakuambia nisikilize vizuri, sio mwili wako, ni mwili wangu mimi Kristo. Wewe nakufanya kwa neema ufanyike mojawapo kati ya viungo vya mwili wangu. Amen. Sasa nakupa maelekezo na kuelekeza. Wewe unaitwa sikio. Kazi lako uwe ukisikiliza vizuri. Na unaposikiliza ambukiza ndani mwako, maana picha ya nje inayoitwa sikio, kumbuka kwamba kuna mwingine sikio wa rohoni ambaye anaishi ndani kwa yule mtu wa ndani ambaye anapambanua mambo ya rohoni. Lazima mambo yaingie kwanza kwa sikio ya jinsi ya mwili, na ndipo yataweza kugusa na sikio la ndani. Kuna masikio ya mwilini na masikio ya rohoni. Haleluya! Na kila yeyote ambaye amejiita Mkristo lazima awe na masikio ya mwilini na ya rohoni. Tatizo kubwa kwa makanisa ya sasa ni kwamba watu wamebaki watu wa kawaida kawaida tu. Wana masikio lakini hawasikii.
Wa hatari. Masikio yao imeifanya ile masikio ya ndani iwe masikio magumu. Wanapowashauri wasisikie na mashauri, wanapoelekezwa watupilie mbali maelekezo, wanapofunzwa neno la Mungu ili liwafanye kuwa safi machoni mwa Mungu na machoni mwa watu, wanasema achana Bwana, Yesu ashamaliza yote. Wale ndio Wakristo wa sasa, wanasema Yesu ameshamaliza yote. Kumbuka jinsi ya namna ya kuishi kwako ndiko kutatangaza kwamba Yesu ameshamaliza yote. Amina. Anayekabiliana bado na uchafu, bado kwake halijakamilika neno hili. Hata kama kwa ulimwengu mzima Yesu amemaliza kazi ya ukombozi, lakini wakati ule ukombozi haujapata nafasi, haujakaa kwa kukufundisha mambo ya mbinguni, kwa kukufundisha tabia za mwili wa Kristo, utakuwa bado haujafanyika mojawapo wa kiungo ambavyo viko kwenye mwili wa Kristo. Na wengi wamekuwa na papara tu, wanajipapara papara tu, wanakurupuka kurupuka na kusema ni si wa Kristo. Kusema kwa midomo ni rahisi, tumeokolewa, tumesafishwa, tuko huru. Kristo alifanya kazi kubwa. Sasa unapotafuta uhuru wao katika kushinda dhambi, dhambi iko nao tabani, inawakokota kwa magoti. Na hii ni ishara wazi kwamba bado hawajakombolewa. Tunaelewana? Tujifunze neno hapa tukipita haraka katika kitabu cha Isaya sura yake ni ile ya 43 andiko la kwanza, Esaïe chapitre 43 verset premier. Neno la Bwana linasema hivi, naenda kwa mwendo kasi. Hongera kwa wote ambao wanaoandika. Namuona niliyemwalika anaandika kabisa. Teacher Treasure, ubarikiwe bwana. Tena ulialikwa na wewe ukaalika. Unaona watu ambao wanajua mambo. Anaalikwa naye anaalika. Sawa sawa. Lakini watu wako hapa wameshaalikwa, wanakaa tu kitako pasipo kualika wengine. Muwe mkialika. Sawa sawa. Hebu tuende na andiko hili linasema hivi. Nimesema Isaya 43 aya yake ile ya kwanza. Tusome na tushuke. Lakini sasa sijui limewekwa hapo tena Kifaransa, Kiingereza vizuri sana. Naona kabisa tuko naendelea kwenye international level. Hallelujah. Iko international level. Amen. Neno la Bwana linasema, lakini sasa Bwana aliye kuhuluku, yani kukutengeneza, kile Kiswahili kisikuchanganye, ni kukutengeneza. Yaani yule Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope. Mungu nafikiria niko naongea na yule Yakobo mweshakufa. Haujijui kwamba wewe ndiye Yakobo sasa. Haujijui kwamba wewe ni Israeli sasa. Msiwe mnazubaa. Sawa sawa. Anasema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako. Haleluya. Anaendelea, wewe u wangu. Bwana anajitapia wewe, wewe u wangu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kush ukombozi wako, nimetoa Kush na Seba kwa ajili yako. Andiko la 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Anaendelea akisema, na mwenye kuheshimiwa. Yaani wewe ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazini, toa, nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Andiko la 7 na la mwisho. Sikiliza. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, haleluya, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemfanya. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kwa ajili ya muda naachia pale usomi, lakini ninakuamuru ukifika nyumbani anzilia tena mwanzoni na umalize hata sura yote. Amen. Wapendwa katika Bwana, Mungu anapokuita, Mungu anaponiita, tufanyike viungo vya mwili wa Kristo, si ili tuumizane, si ili tufarakane, ni ili tutunzane. Matunzo ya mwili wa Kristo vipi yanavyofanyika ama vipi yanavyotendeka? Maana nimesema haiwezekani mtu atunze akiwa hana ujuzi wa kutunza. Amen. Lakini changamoto kubwa leo tuna madaktari wa kiroho. Watu wamepukutika pukutika tu, wanajidai wengine ni watumishi manabii, wengine ni watumishi wainjilisti, wengine ni watumishi walimu, wengine ni watumishi mitume. Nimeacha nini? Waimbaji. Kwani waimbaji sio walimu? Hawajijui. Naangalia, walitaka nianze niseme vile vya kwao vya kwao ambavyo wanavishimika shimika kwenye mazehebu zehebu kana kwamba ni vyeo. Hatuko kwenye vyeo, tuko utumishini. Mnanielewa? Mwimbaji anaweza kuwa nabii, mwimbaji anaweza kuwa mchungaji, mwimbaji anaweza kuwa mwalimu. Sasa wanaanza kubali ndio. Amen. Hili ndilo neno la Bwana. Lakini leo kumeibuka vituko. Watu wamejifanyizia shule zao, wanajiwekea mikataba yao ya shule na wanajitengenezea watu wao ili waje wawaweke kwa makanisa yao. Na ndio maana kuna upotofu mkubwa leo. Mnajua upotofu? Sawa. Yaani kupotoka. Aha. Leo kama watu wamepotoka ni kwa sababu miongoni mwa watumishi wawe waimbaji, Wawe watu gani, kila mtu kwa kile anachokifanya, wamechorwa na watu wengine. Jinsi tunakuona, oh, désormais wewe njoo utakuwa nafanya hivi. Una uhakika gani kwamba huyo anastahili kusimamia hicho? Inabidi kuwa na uhakika, na uhakika unatokana na ndani, masikio ya kujua kupambanua mema na mabaya. Sio masikio haya ulionayo, ni masikio mengine. Na vipi yanafanyika? Tutaona kwenye somo yetu. Watu wengine wamejiinua tu, unaona mtu tu anapukutika tu, kuanzia leo ni mimi askofu. Tena nikuongezee baba, unajua anaongeza nini? Askofu mkuu. Yaani atakuwa anakaa makao makuu. Kwa wanaojua Kiswahili wananielewa. Yule askofu mkuu anakaa makao makuu. Na mimi najiswali, ni mwanadamu yupi ambaye atakayekaa makao makuu asipokuwa Bwana wa kanisa? Bwana wa kanisa ndio iko kwenye makao makuu. Amen. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, hata kama leo kwa neema nami nimeitwa shujaa wa Yesu, lakini shujaa mkuu ni Yesu Kristo. Amen. Kuna walimu, lakini mwalimu mkuu ni Yesu Kristo. Na ametuachia nguvu zake ili tusitunze kanisa tofauti na mawazo ya nguvu zake. Nguvu zake ni Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Yohana sura 6 aya yake ya 63. Kwa wasiosikia Kiswahili vizuri, Jean chapitre 6 verset 63. Kwani niko na wazembe hawezi nisomee hata wajui na mahali kuko, acha nijisomee mwenyewe. Naona hapo kuna bingwa. Jamani, tusomee kwa jina la Yesu Kristo. Na ukisoma kwa kipaza sauti jamani. Kipaza sauti inaitwa microphone. Mpatie kipaza sauti asome na kanisa nzima lisikie neno hili.
Tusome kwa jina la Yesu.
Aha.
Biblia inasema hivi:
Ndio. Anzilia.
Roho ndiyo.
Unasoma kitabu gani?
Yohana sura 6.
Mwanzo sura Yohana sura 6
Yohana 63.
Amina.
Okay. Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo uzima,
Mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, Tena ni uzima.
tena ni uzima. Amen.
Haleluya. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Maneno ya Yesu aliyowaachia wanafunzi wake ndiyo roho. Unapoelewa neno, unalitafakari na unaliweka kwa matendo, ndivyo unavyofanyika mtu wa kiroho. Mtu afanyiki mtu wa kiroho kwa sababu anaomba sana. Unasikia? Si kwa sababu anaimba sana, ni kwa sababu anasikiliza neno, analitafakari na analiishi, analiweka kwa matendo yake. Mnaniona jinsi ninavyohubiri hapa na ujasiri? Haijafanyika kuwa ndio sasa niko wa kiroho. Mnasikia? Kuko watu wiko na mazele, zinaitwa zele kwa Kifaransa. Yaani unamuona mtu iko na moto, unakosa kama kuna umeme ambao uko ndani mwake. Mtu anasema, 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 mtu anaomba, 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 anaomba.
Anahubiri huko, naangalia mtu iko natoka jasho, anavuya anavuya, lakini anaendelea. Ila haijamaanisha ndio kukua kiroho. Tunaelewana? Sababu leo kuna vituko, watu wameleta kuchangamuka ndani ya kanisa, wanafikiri kwamba ile kuchangamushana njo roho. Haiyakuwa roho. Unaweza kuwa unafanya hapa sifa yako, sifa yako, kumbe na huko unafanya sifa ya Mungu. Unaweza kuwa unafanya hapa maabudu yako, kumbe hauko kwa maabudu ya Mungu. Neno la Bwana linasema waabudu halisi watamwabudu kwa roho na kweli. Yohana sura ngapi? Simulisema mlete na ile iko wapi? Na ni hapo ndivyo wanavyowaogota wazi, sababu mna maneno maneno pasipo neno. Mtu anapokuwa na maneno yanayotoka kwa neno ndiyo yanafanyika kuwa roho. Maneno yako yenyewe unaleta ndani ya ibada na kuuliza yanatoka kwa neno. Unaona mtu anaweza omba toka asubuhi mpaka jioni, iko nasema baba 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 baba, tena niko mbele zako tena. Na watu namna hao wanakuwa wenye kujisifu, Mtumishi wako mpakaliwa wako, Bwana unavyonijua siku zote niko sawa machoni pako. Hamjawahi soma maombi ya watu wawili, sababu mnaweza fikiri kwamba niko najitungia hapa vya kwangu. Kuna maombi ya nani na nani? Watu wasiosoma Biblia tena hawatapata. Mara hiyo waporo wanapata. Shangilia Yesu. Amen. Nani alijipiga kifua kati ya mfarisayo na mtoza kodi? Farisayo, waporo wanapata. Shangilia Yesu. Amen. Unajua waporo wapatagi ya namna hivi. Nikusema pale kiwango mko naenda tu polepole. Haleluya. Mungu awatie nguvu na neema. Mfarisayo anajipiga kifua, anajipiga kifua. Kwa kuhurumia waporo, sasa wauliza kama ni kitabu gani? Juu msikie anguka mshaweza. Tunawadelibere mtenda tafutia nyumbani. Amen. Mfarisayo anajipiga kifua, anajipiga kifua. Baadaye mtoza kodi hakutaka hata kuangalia na mbinguni. Anajiona mimi nisiyefaa. Anajikunja, na huo ndio moyo ambao Bwana anaohitaji kwetu. Haleluya. Sio kusimama na kukurupuka unapasa sauti ili unyamazishe na yule ambaye anatakiwa aseme. Hapana. Njoo ufarisayo. Wale wa jamaa walikuwa nainukia na Yesu bila oga. Wanasema ule mtu kuna kia geuza desturi yetu. Desturi. Wafarisayo wanapokakamia vya kwao ambavyo viko kwenye vichwa vyao, wanaweza kukukula mbichi. Si mimi nawaambia ukweli. Mambo yameanza chamuka. Bwana Yesu asifiwe. Bo hata ukatae kusema tu Yesu anasifiwe. Naona watu wanaanza niangalia hivi marinete. Mimi nakosa kama miwani, mnaanza niangalia hivi. Acha niwaambie, kanisa la Kristo linahitaji matunzo. Na litatunzwa vipi? Maana adui shetani amejitengenezea watumishi wake, amewasukuma ndani ya makundi, ndani ya vyumba, ndani ya makanisa. Adui ye halali anafanya kazi yake. Na anapokuja fanya kazi yake anakuwa mwerevu sana, anajua Wakristo wanafanana hivi, anavika watu wake nao sari ama vazi. Ndio unasikia watu wenye mavazi ya kondoo lakini ndani mwao ni mbwa mwitu. Ndio ukiwa na macho ya kimwili tu Hauwezi kujitoa katika mtego huu. Inaomba macho mengine ya rohoni, inaomba masikio mengine ya rohoni. Sikio lako ama masikio yako yanaposikia mtu, ya ndani kazi yake ni kupambanua, Kudiscerne. Ile ya ndani iko napambanua, hivi yenye sikio wa nje, mtu wa nje iko naniingizia humu, iko namna gani? Ndio maana wale walioishi huko Beroya kazi yao walikuwa nasikiliza na umakini, kisha wanapata hata na muda nyumbani, wanaenda chambua yale mambo ambayo yule mtumishi shujaa alisema yako wapi kwa neno lililoandikwa. Wakiyapata wanasema Bwana asante, jina lako litukuzwe, na uendelee kutunza mtumishi huyu. Unaona kazi? Kwa sababu wanaona anafaa kwao, anawatunza, wanapata muda ya kumwombea. Niwaulize, mniangalie vizuri, wangapi waliombea ibada ya leo? Mwinuke juu, inukeni juu. Na wote wanaokufuru kwa kutaka kutudanganya, saa hii hapa sio mzaha. Amen. Mnaona watu waliombea ibada, mmetazama nisema mke wangu anakosa, kumbe iko. Jina la Bwana litukuzwe. Mubarikiwe na Bwana. Hii ni siri kubwa. Unajua adui yeye halali. Adui anatuma wafuasi wake ili waende. Anaweza sukuma usingizi, anaweza sukuma watu tu wasielewe. Hivi vyombo tu vinashikoroga, vinashivuruga, mnakosa kama kunakuwa nini. Kumbe adui alishaingia kwa siri. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 inasema hivi, mwivi haji ila cha kwanza aibe, cha pili, neno la pili auwe, na la tatu aharibu. Ndio kazi ya adui, mnyang'anyi, shetani. Tunaelewana? Tena yeye anajua afanya kazi yake vizuri, anaifanya kwa uaminifu. Wakati anaiba adui, anatumao watu wake waende iba vizuri bila huruma. Sawa? Wanapoenda ua, wafuasi wa adui wanaua vizuri bila huruma. Wanapoharibu kazi, wanaharibu kazi za kiroho ndani ya watu, maisha ya kiroho ndani ya watu, wanakuwa bure. Unaona mtu anafanyaka vitu vya kimungu ambavyo havina nguvu za Mungu. Ule ni mtu alishakaibwa siri za mbinguni. Ule ni mtu wameshamuua kiroho, haishi machoni mwa Mungu, na wameshamharibia karama, wameshamharibia huduma zote za rohoni kama vile vipawa. Sasa mtu ambaye anaweza simama ndani mwake ameibwa ama ameibiwa, ndani mwake ameuawa, hayuko hai katika mwili wa Kristo. Unanielewa? Wakati yule mtu amekufa, kile kiungo kimekufa, na wakati kimeshambuliwa mashambulizi makali, yule mtu hawezi bariki kundi la Kristo. Ni mwiba mkubwa. Ndio nao watu kazi yao ni kuweza kukera wengine mioyo. Watu ambao wako nasema wanatafuta Mungu katika njia ya kuendelea kukusanyika ili watafakari neno la Bwana na kuomba. Unaona mtu anakuwa anasukuma hii maneno, tulikuwa vile. Tulikuwa vile, mimi nakwambia. Tena kwa ile ile kanisa yenye uko naenda hako. Si ndivyo tulivyokuwa? Leo tuko wapi? Muendelee, tutawaonea. Ule amekushauri nini? Uendelee na Mungu ama uchoke na Mungu? Sasa na wewe unaposikiliza mtu namna yule, unasema ha, kweli. Kisha nakuongezea aseme hauyajua wale watu. Unaniuliza mie, anakupatia historike. Wewe walisomaka Mnakumbuka historike, wakikomba historike ni maisha yako yenye watu hawajui lakini unayafunua. Kisha nakupa historike. Adui shetani naye iko na maushuhuda zake. Jinsi mnasema tushuhudie nguvu za Mungu, jinsi tunavyowaelekeza maisha yenu ni ushuhuda. Jueni kwamba na kwa adui shetani pia kazi zake ziko ndani ya ushuhuda. Mtu anaanza kuelezea, anakuelezea vitu ambavyo havina uzima, vitu ambavyo havina uhai, vitu vya kubomoa, si vya kujenga. Anaona tu mama mmoja alikuja juzi juzi, kuya kuya leo tutaenda na wewe. Naona fikiri useme njoo kukaribia, akosiko na upendo wa Roho Mtakatifu. Kumbe ni pepo ishavaa mwili. Mbwa mwitu ishavaa ngozi ya kondoo. Kinaambia kuya tenda na wewe leo. Ulitoka wapi? Anakuelezea. Hey, vraiment j'étais à Kinshasa. Alors nous sommes ici à Kampala. Bon, j'ai jugé bon de chaque fois prier avec vous. Oh, asante sana, karibu. Kisha anakuambia lakini unaona ule mwali kwa ikala karibu wako. Unaona ule mtu ufanye angalisho naye. Ile uinjilisti ya kimapepo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunazika. Na tunapozika hakuna mwenye mamlaka wa kufufua, maana tunazika kwa jina la Kristo. Chote kisicholeta uzima, uhai katika mwili wa Kristo kinakufa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mbona una juhudi ya kukuwa naeleza magomvi? Hauna juhudi ya kukuwa naeleza neno la utakaso kwa mwenzio? Uliokoka kwa damu ipi wewe? Uko na tunza ama uko na bomoa? Kuna watu wako na bomoa katikati, maanake chini kwa chini. Unaona mtu ni mshambulizi wa ajabu, lakini kushipodoa anashipodoaka sana. Anajua kushipodoa sana. Kwa wababa anajua mfile vizuri na koti anajua itia labda vizuri, lakini iko na bomoa chini kwa chini. Ndio maana unaona machafuko yanapozidi kanisani, jua kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana hadhihirishi utendaji katika mwili wa Kristo. Tunataka kila mtu anayejijua kuwa mmojawapo wa kiungo kule kwenye viungo vya Kristo, tuhimizane, tujengane, tuelekezane, tushauriane, tutiane nguvu na tujenge mwili wa Kristo pamoja. Amen. Kama ni kweli, simama hapa, sema kweli na ujasiri, ukiwa umetumwa na Mungu, lile neno ambalo ni kweli, wasipobadilika ndilo neno litaonekana kuwa hukumu kwa maisha yao. Ndio maana waporo mlio hapa niwaambie, mnaposikia neno tuwe na muda wa kulitafakari sote, ili upate sehemu yako ndani ya neno. Usiwe unakubali, hii ni siri niko nawapa. Usiwe unakubali unaingia machoni pa Mungu kisha unatoka hivyo hivyo jinsi ulivyoingia. Ni kusema hakuna siku utawezwa kutakaswa. Yesu Kristo alituombea akasema hivi, uwatakase kwa neno lako, neno lako ni kweli. Haleluya! Neno ndilo linatakasa kanisa, neno ndilo linatunza kanisa. Wanaojazwa neno la Mungu kwa wingi wanahimizana. Wakati kunakuwa mtu ambaye anakerwa, papo hapo wanakuja wanakutia moyo. Mke wangu aliwauliza na mimi nawauliza, wamama mupo? Ehe, uvivu, uzembe. Wamama mnajua sauti zenu, lakini Niulize tena, ninaongeza Kiswahili, acha nijiongeze. Wanamke, mtaona wanamke mupo?
Kabisa.
Unaona wengine hawajali, sijui kama ni wanaume tena ni wanawake, sijui, lakini msiwe na zoezi ile. Tukiuliza swali lazima tujibiwe. Sawa sawa. Unaona mtu ni mama, ni jambo la ole. Nimepewa neema ya kufundisha wamama wa kanisa hili. Hii somo ambayo mko mnasoma kwamba kichwa kinachosema madhara ya ulimi katika ndoa, ni mimi nilifanya ingilio ya somo hili. Wamama mlioshiriki ingilio ya kichwa hiki na mkashiriki ibada zenu pale tulipoanza, muinuke juu tuangalie wamama na wanawake, maana mchungaji wa kanisa hili pamoja na timu lake la wazee wamesharuhusu ni kwa wanawake wote, yani hata wasichana wanaweza kuja kushiriki ibada hii. Walioanza ile somo kiingilio madhara ya ulimi katika ndoa wainuke juu. Tushangilie Yesu Kristo. Shangilia Yesu Kristo. Amen. Mungu, naona wamama na wasichana wa kanisa hili, miongoni mwao wasichana mupo ambao walishiriki, mfanye hivi. Hata kama mmeinuka labda hakuna hata msichana mmoja hapa. Kisha mnafikiri mwili wa Kristo utapumuaje? Utatunzwaje? Na ndio vile dada hii siku masikio tu ni hivi. Masikio kwa sababu ni wasichana wasiojijua. Mbona mnasimama na sio hapa oda, mnakaa na sio wakipa oda ya kukaa? Kanisani ni utaratibu. Mnakuwa kwaje? Ingelikuwa ni kaunga yenye Mungu naenda pokea kule. Hakuna kuchoka. Ase mwenye ataikala hatapokea. Mara kaunga. Wamama walioshiriki na wanajua mwalimu aliyetumwa kwa mara ya pili na walishiriki kwa uaminifu mara ya pili, waendelee kusimama. Kama hukusoma mara ya pili, ukae. Les faibles se réunissent. Aha. Aha. Na ninawaambia mko naviona kama niko nafanya mzaha, lakini niko nawafundisha. Waliohudhuria mara ya tatu waendelee kusimama. Aha. Wadhaifu wanaendelea kufanyaje? Kujitenga wao wenyewe. Mnabaki na wamama ngapi? 3, 4, 5. Sawa. Mmepata idadi nzuri, nimesema mko na hesabu, lakini hamko miongoni mwao ile 5. Tumesoma mara ngapi? Ni mara tatu, mara nne? Ni mara tatu. Mnaona jinsi hao wamama wanabaki wakisimama. Ndivyo safari ya mbinguni ilivyo. Tumeanza wengi, lakini sio wote ndio watakaofika mwisho mzuri wa safari. Huko wa kujitahidi sana, maana neno la Bwana linasema ni kwa nguvu ndio ufalme wa mbinguni tutauteka. Kwa nguvu. Ndio unasikia kuchukua msalaba wako na kujikana mwenyewe. Mnaweza kama mbarikiwe mama. Unaona mtu ni mama, iko nachokesha wengine wa mama, anasema hii mimi vya mama, wa mama mimi vinanichokeshaka. Mimi vya mama papa, papa, mimi vya mama. Hii. Oho, tena mwile kanisa yetu. Papa mimi usipime hata, usipime kunishauria usije nafika. Mimi kuko nini? Maana unanishauria na mimi nishaurie mke wangu tangu leo. Usikuwa naongoza wale wa mama. Si ndio? Kama muko madubu humu, kama muko masimba, tafadhali tuambiane vizuri, kwa sababu sisi tunajua hili ni kundi la Kristo na lazima tuoneshe hali ya Kikristo kwa kujengana Anamuuliza sasa, naona zoea, unazoea kule couple. Unazoea kule couple. Asa ndio mimi naizoea. Unaizoea kwa yetu, aetu. We bibi wa fulani. Yaani hii kanisa muna watu ambao wamejifanyizia vikundi vikundi ili muwe vikundi vya wale ambao wanajulikana kana kwamba eti ndio wanajiweza, na wengine ambao hawana kitu nao wakue huko huko. Nani aliwaambia mwili wa Kristo ndivyo ulivyo? Eh? Na ndio maana masengenyo yamezidi kanisani. No, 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 manake kile nakuaka akosa hata wake. Wewe una mnaushaka? Eh? Asema unaona watoto wake. Hii toto hiko hiko tu. Hiko hiko. Ulishailetea nini? Huko Mkristo ulishailetea nini? Tujengane wapendwa kwa upendo. Haleluya. Tuwe waaminifu kwa kujenga, tukikesheana kati yetu. Ukijua aibu ya mwenzako ni kusema Mungu amekufungua macho ili wewe ndiye uende utunze ile aibu. Lakini wewe umekuwa mwinjilisti wa aibu. Umekuwa nabii wa mambo yasiyofaa. Kama historia yetu mahali tunatokea inachafuka, kwa nini wewe Mungu amekuleta uendelee na wewe kufuatilia historia iliyochafuka na unajidai kwamba wewe ni mtu mpya, umezaliwa na Kristo? Leta upya wa tabia yako. Leta upya wa maneno yako. Ndiyo yatamsha kanisa. Ndiyo itaweka upendo halisi kanisani. Haleluya. Unajua mko na tabia mbaya. Nitawaambia leo. Mna tabia mbovu sana. Kiwango wakati mna haja ya watumishi wa Mungu ni masimu, iwe usiku iwe mchana, simu. Halo, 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 mtumishi, mtumishi. Hiyo kindoto kia lewe. Oh. Hauanza eleza hata ndoto yenyewe. Mara moja unabeba roho ya mtumishi mopu. Anakosa kama kuna kwa nini. Usema nake ndoto nakwambia, papa nakwambia tu uweke tu masikio yako tayari. Hiyo nisikilize. Hiyo nimemwona yeye. Amekuya kudirisha yangu. Kumbe ni mchawi. Wakati unaweza ona mwenziwe kuwa mchawi na bado mnafanya naye usharika kanisa moja. Sasa wewe ni nani? Kama wewe ni Mkristo, usifukuze roho ya uchawi ndani yake. Amen. Aliye na nguvu za Mungu si anakimbiza mapepo? Si ndio? Kama bado wachawi wanaonekana hapa, ina maana bado nguvu za Mungu hazifanyi kazi. Tunaelewana? Wachawi ambao wanaweza kuwa hapa, hili ni neno la mamlaka. Kanisa hili lisichezewe tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yupo Mungu aliyetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, mamlaka ya ajabu kwa kulijenga kanisa, sio kubomoana. Jifunze kuwatambua wale ambao wanatumwa na shetani kwa siri, wanajipenyeza kwa siri. Tambua lugha zao, tambua tabia zao. Wanakuja kuchafulia mtu mwingine na wewe unamchafua tena zaidi. Useme na mimi naonaka tu vile. Mwambie hivyo vya kwako ambavyo unaanza sahihi, kama ndivyo vilivyo sahihi, kwa mamlaka nilionayo katika jina la Kristo Yesu, Mungu amtembelee yule mtu. Mungu akutane naye yule mtu, kama ni kweli na kama ni neno la utungo. Unajua kuna watu wanajua kutungiana uongo. Mungu namwombea huyu mtu, msafishie jina asichafuke, maana akichafuka kanisa letu lote litaaibika. Unaona watu wa kiroho. Amen. Na ndipo tutakuwa tuko natunza kanisa, mwili wa Kristo. Naona muda uko unanipiga kisogo, nami sina budi kuukomboa. Je suis talonné par le temps.
Je dois le racheter. Amen. Maana niliona kuna kwa wengi ambao wanaanza zubana namna hii, aseme tena kisogo ni nini? Acha nimalize neno hili. Tuende moja kwa moja. Mtaandika Mwanzo 2:7 inasema nini? Tukiendelea endelea mwisho, karibu karibu mwisho, maandiko ya mwisho mwisho. Mwanzo 2:7 inasema nini kanisa? Kuna mtu amepata? Someni basi na ujasiri.
Na tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio. Ndio. Haleluya. Soma pia Warumi 10:17. Anzilia kwanza kwa Mathayo 4:4, kisha utaenda hapo moja kwa moja kwa Warumi. Mathayo 4:4 inasema nini?
Mathayo 4:4.
Ndio.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno
Ndio. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amen.
Amen. Amen.
Malizia kwa Warumi
Warumi, Biblia inasema hivi, Warumi 10:17, na tunasoma kwa jina la Yesu.
10:17. Ndio. Amen.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio.
Amen.
Amen. Haleluya. Nimegundua kumbe kuna nasomea ndani ya simu di. Najisomea mwisho. Tuwe tukija na Biblia zetu kanisani. Amen. Unasikia mwili wa Kristo. Amen. Ipo siku zile Biblia za online zote adui atazikunja kunja. Akipenda hata sahii anasukuma tu mikrobe pale yenye inaitwa kasenjo virus. Unachanganikiwa na uko nasoma kanisani. Usiku kunatokea vitu gani? Lakini hii kwa makaratasi. Warumi 1:17. Ile ndio andiko langu la mwisho na nitalisoma jinsi limeandikwa. Niseme 1:17, neno la Bwana linasema hivi. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Ndilo neno la Bwana. Amen. Nikimalizia neno hili nasema hivi, namna gani kutunza mwili wa Kristo? Namna gani kulitunza kanisa? Kanisa linatakaswa kwa neno. Amen. Halitakaswi kwa vishawishi, kwa kuwashawishi shawishi watu na hadisi hadisi. Neno linatoka na mamlaka katika kinywa cha Mungu kwa kuja kututunza, kututengeneza. Ndiyo maana mwanadamu alipoumbika hapo mwanzoni, Mungu alimtengeneza yule mwanadamu wa damu na nyama kwa mavumbi, ili afanyike mtu aliye hai ama mtu hai. Ilibidi pumzi ya uhai kutoka kinywa cha Mungu yeye mwenyewe. Pumzi ya Mungu ina uhai, kwa kuweza kuweka uhai kwenye mavumbi, ili mavumbi yawe mtu hai. Amen. Huu ulikuwa unabii ambao Mungu mwenyewe aliutoa akisema, ipo siku neno la Mungu litatoka kinywani mwa Mungu yeye mwenyewe, linakuja linaingia ndani ya mwili, na linapofanyika mwili ndipo uzima wa mwili wa Kristo utaendelea kuonekana jinsi huyo mtu anavyoishi. Tuko naelewana? Huu unabii niko natafuta kukuambia leo, wako wengi watu ambao bado wameumbika kama nyama tu, wanalinganishwa na nyama kwa sababu wanajidai, wanajipiga vifua ya kwamba wana uhai, kwa sababu ya ule uhai ambao Ya pumzi pale alipo yatengeneza mavumbi, ule uhai ulitoka. Mungu unanisikia? Ule uhai ulipungukiwa. Ndio maana nasema kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wakati mwanadamu amefanya dhambi, uhai ule ambao Mungu aliweka ndani mwake ili amfanane, ili azifanye kazi kama za kimungu, ile uwezo na mamlaka, adui aliingiza kutenganishwa kati ya mwanadamu na Mungu, na mwanadamu akapungukiwa. Ikabidi mtu ili aonekane kwamba iko hai tena, neno la Mungu litoke kinywani jinsi lilivyotoka kama pumzi ya uhai. Haleluya! Likaweka kwenye mavumbi, kafanyika kuwa mtu aliye hai. Kwa mara ya pili neno la Mungu likatoka tena kinywani mwake na likakuja likaingia masikioni. Hivi kwa mtu aliyepotea wa zamani wa mavumbi, uhai wa kwanza uliingilia kwenye mapua. Tunasikilizana? Na ndio mtu akawa nafsi hai kwenye mapua. Lakini Mungu akaona inabidi huyu mtu atakaswe kwa kumtengeneza, inabidi uhai, kile kilichotoka kinywani mwangu kisiingilie tena kwenye mapua, lakini kiingilie kwenye masikio. Haleluya! Ndiyo maana imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ina maana kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu linaingia kwenye masikio. Masikio ya ndani yanapambanua mambo. Masikio ya ndani yanaelewa Mungu anataka nitembee hivi na hivi na hivi. Ndivyo neno linavyotutakasa. Watakase kwa neno lako walilolisikia, walilolitafakari na wanaloliweka kwa matendo, na neno lako ni kweli. Ina maana hata ufanyike humu mwanamemba wa miaka 20 ama 25, unaeleza tu hizo habari za historia jinsi MBC ilivyoanza, huko na zile historia, usifikiri hizo ndizo zinakupa uhai. Uhai upo katika neno linalotoka ndani ya kinywa cha Mungu, linaingia kwa masikio mpaka masikio ya ndani, unaumbika na kuzaliwa kuwa mpya. Maana Mungu alimfanya kuwa mwanadamu mpya katika macho yake, akazaliwa na Mungu. Ndiyo maana imani inakuja kwa kusikia, na kwa kusikia neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kama imani inakuja kwa hiyo njia, wakati unasikia ndipo imani inaanza. Kiswahili napendezwa nacho, kinasema chanzo cha imani ni kusikia. Yaani wakisema chanzo ina maana kusema source, mahali ambapo kunatokea chipukizi fulani cha imani ni kusikia. Kama ni kusikia neno la Kristo, na Kristo alivaa mwili ili aje yeye pekee ndiye tumusikilize na apate nafasi ndani mwetu. Hii ndiyo imani ambayo alikuja kuanzisha. Na imani inapoanza inabidi inaendelea, inakomaa katika kawaida za kimungu. Amina. Usikuwe na imani lakini na haikomai. Uko tu pale tushaokoka, tushapokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wetu. Ama historia ile ni historia. Unaweza kataa kusema umeshaokoka, lakini hali yako iko na kutambulisha, masemi yako yanakutambulisha, utumishi wako unakutambulisha. Amen. Tuachane na ile uchanga ya kukaa nauliza wangapi hapa wanapenda Yesu na wanajihakikishia wanaenda mbinguni. Kisha mara moja wakati yenye watu wanakushawishi wanaonesha hivi mikono, kisha unafaa hivi useme amen, kanisa letu ni la baraka sana. Ile inamaanisha kwamba sote tunaenda wapi? Tunaenda mbinguni. Ile ni vishawishi.
Kisha unasema nisie. Ile ni kushidanganya wenyewe. Tunaelewana? Nataka niwaambie namna ya kuishi kwetu kutumbie maisha mapya. Namna ya kuishi kwetu tuonekane kwamba tuna neno uzima ndani mwetu. Amen. Wapo wengi ambao wamekufa. Wapo wengi ambao hawana uhai. Wapo wengi ambao wanapungukiwa. Tunataka leo Mungu atumbie moyo mpya. Moyo uliochongwa na Mungu, moyo uliotengenezwa na Mungu, moyo ambao hauharibiki, moyo ambao utakaoishi milele. Na ni muda wa kutengeneza pamoja na Bwana. Sijataka mtu ajitoe kwa hawa ambao nataka sema, maana Mungu iko hapa kutusaidia na pametakasika kwa ajili ya kazi hii. Nianze kuwapa changamoto ni kwamba kwetu wapo roho mara na mara, wakati tunafikia kwa kipindi namna hiki, ndio mtu anaanza maji mle ndani, maana anasema tuokoke, anasema ati okoka, anasema hivi kitu kuna Ukristo, kwa hiyo watu inasema hivi inaenda mbinguni, hiyo peke tuna miguu. Nakwambia neno la Kristo linakutakasa ili ufanyike kuwa mpya siku zote. Mtu aliyekuwa na kiburi anahitajika matengenezo. Mtu ambaye hawasikilizi wengine anahitaji matengenezo. Mtu ambaye hana kunyenyekea ndani mwake anahitaji matengenezo. Mtu ambaye anataka chake tu ndo kipite anahitaji matengenezo. Mtu ambaye hajijui karama yake ni gani ndani mwake anahitaji matengenezo. Mtu ambaye mapepo siku zote, pepo wanamtatiza siku zote, usiku na mchana, pepo wako nawe tabani, mpaka umeanza sikiliza na sauti sauti kwenye masikio yako ya kawaida. Unahitaji matengenezo ili upewe nguvu za Mungu, maana nguvu za Mungu ziko hapa katika neno lake litutakasalo, litupalo mamlaka kwa kutembea kama watu wapya machoni pa Mungu. Nataka huyu Roho Mtakatifu, mwalimu wetu anayenongoneza na roho zetu, aseme nawe nyakati hizi. Wakati unaenda kutengeneza, anza tu kufungua kinywa chako na ukiinuka kwa miguu, tengeneza na Mungu wako. Panda viwango katika njia ya maombi, mkaribie Mungu, mwambie Mungu tena, niko hapa. Ndiyo, ni kweli nilikubali kazi ya msalaba, lakini matunda ya wokovu kwa kuwabariki na kuwategemeza watu haionekani. Nataka leo unisaidie. Simama mahali ambapo uko unaisikia hii sauti. Leo Mungu anafufua kilichokufa. Leo Mungu anakuhimiza na kukushika kwa mkono wake ili akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Simama mahali umekaa. Simama, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwa ndugu mpendwa. Anza funga macho yako na uanze omba. Zungumza na Mungu wako. Pokea neema ipo inayokusaidia. Inuka tu kwa miguu yako na Mungu akusaidie. Wote wanaohitaji nguvu mpya kulingana na neno hili, wanajitakasa kwa neno hili, wamelisikia, si kwa kuweza kujipiga kifua kwamba umetakasika na umekwisha kuweza kukamilika, lakini bado neno lina nguvu na uwezo. Na waona watu wako naomba na wanakaa, mtii neno. Nasema msimame watu, msimame watoto wa Mungu. Mbarikiwe, endelea na maombi. Asante sana. Watu wasio na masikio tena wasikii neno hili. Nataka Baba masikio ya rohoni kwa kulitunza kanisa lako. Watu waangushe tabia zao, watu waangushe asili yao. Baba, boresha utumishi wetu. Baba, boresha huduma hii. Baba, nisaidie. Yupo bado mtu kwenye miguu yake anakaa, anaanza sikia kutetemeka. Na sihi neema ya Roho Mtakatifu iweze kuipatia nguvu miguu hii kwa jina la Yesu Kristo. Inuka, inuka kwa miguu yako, inuka na uanze kiri kwa nguvu. Pewa nguvu na neema kwenye miguu yako. Jiombee, jiombee.
Endelea mbele na Mungu, kila mtu na njia yake. Haleluya! Kuna watu ambao Mungu atawatumikisha tena kimiujiza, kimaajabu. Tiwa nguvu mama, usishawishike na jirani, usishawishike na mtu awaye yote. Wako watoto wa Mungu ambao wamesikia neno hili. Tubarikiwe sote, tutiwe nguvu sote, asiwe adui ambaye atakayetushambulia tena. Lipo neno ambalo limetusaidia. Wako watu ambao bado wanatengeneza. Simama kwa miguu yako, simama. Ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana si mimi niongeaye, lakini Bwana anasema nawe. Simama kwa miguu yako, kajiombee na upewe nguvu mpya. Ero asante Yesu, tubarikiwe, maana wako watoto wa Mungu wanasikia sauti ya Mungu. Yesu Kristo, asante kwa neema yako. Yesu Kristo, asante kwa upendo wako. Yesu Kristo, asante kwa nguvu zako. Asante kwa karama na uwepo. Asante kwa vipawa na uwepo. Roho Mtakatifu, unatengeneza kanisa lako. Roho Mtakatifu, unatunza kanisa lako. Roho Mtakatifu, asante kwa maelekezo. Ndiyo, ni kweli ipo roho ya maombi Bwana ambayo inainuka ndani mwangu saa hii Bwana, nikikukaribia utumishi huu uendelee kuutunza, uniweke sawa sawa Bwana, niendelee kuwa baraka kwa mataifa yako Mungu, kama jinsi ulivyoniita, kama jinsi ulivyomuita Bwana, tutengeneze kwa jina la Yesu Kristo. Asante mwamba uliopasuka kutupa neema na matumaini kwa ajili ya jina lako. Asante mfalme mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana neema ya Roho Mtakatifu imetusaidia na yaendelea kutuhudumia kwa jina la Yesu Kristo. Nataka muda huu tusihi kanisa nzima kuweza kuombea uhai, uzima kanisa hili. Tuombeane uhai, sio mambo ya vifo. Tukatae vifo vya huduma, tukatae vifo vya huduma katika kanisa hili. Huduma inuke, huduma ipae na kwenda juu kwa kutukuza Mungu pekee. Omba, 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 ombea kanisa hili. Tunakataa vifo, vifo vya huduma kwenye utumishi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa nguvu zako. Yesu, utendaji wako ni wewe unayetutengeneza kwa neno lenye nguvu na mamlaka, kwa jina